Siri na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Ibilisi mkubwa wewe. Fanya haya. Chanua mdomo wako huo. Panua mdomo wako. Weka glass pale.
Kwanza unatambua kwamba mimi ni mzee wa Dar es Salaam? Unafahamu hilo? Mzee wa Dar es Salaam ni lazima unifanyie vipimo kwa umakini mkubwa.
Karibu. Pole. Unaitwa nani? Ziggy.
Yeah.
Hey, karibu. Nini tatizo?
Na maumivu makali sana
Wapi?
kwenye uume.
Umefanya nini?
Nimebakwa.
Umebakwa?
Yeah.
Umebakwa?
Pewa vidonge vya kuongeza nguvu za kiume.
Lini umepatiwa upate hilo tatizo?
Leo leo vinaitwa Viagra.
Hey, pole sana. Pole. I mean, inabidi nikufanyie vipimo, sawa? Niangalie tatizo lina ukubwa kiasi gani, okay? Then tutaangalia tutaanzia wapi, sawa? Nani amekuwekea hivyo, amekupa hivyo vidonge vya kunywa? Eti. Pole. Okay. Inuka taratibu. Jikaze, sawa? Taratibu, inuka taratibu. Njoo moja kwa moja hapa. Lala hapa. Pole sana. Jitahidi taratibu. Taratibu. Kichwa weka huko. Pole, pole sana.
Nakuja.
Nisaidie nini?
Bila shaka wewe ni Megan.
Ya, ndio mimi.
Okay.
Sisi ni askari kutoka kikosi maalum na upo chini ya ulinzi kwa kosa la ubakaji.
Kwa sababu gani?
Umembaka kijana Ziggy.
Nimebaka? Mimi?
Hatuko hapa kwa ajili ya malumbano. Tumekuja hapa kukuchukua kukupeleka kwenye kituo.
Ngoja kwanza, hebu subiri kwanza afande, subiri. Hebu tulia.
Wewe binti, sikiliza, usituletee ushenzi hapa.
Subiri kwanza, subiri. Mnanikamataje kirahisi namna hii? Ah, sasa kwanza wewe ni mwanamume, kwa nini unanishika?
Hebu tulia ko. Amekushika
Wewe ni mwana vurugu gani unazozileta?
Nimekushika kwa sababu unaleta vurugu.
Hebu achia.
Vurugu gani?
Tumekuelekeza, tumejitambulisha.
Ah, lazima mnieleze kwa kituo kwamba mimi hapa nakamatwa kwa sababu gani?
Tunakwambia unakamatwa kwa kosa la ubakaji.
Sasa mimi mtoto wa kiume na mbakaje? Mtoto wa kiume na mbakaje?
Sisi hatujakuja kwa kazi hiyo. Kesi hiyo itasikilizwa mahakamani, sio hapa. Umenielewa? Na usitufanyie ushenzi, tunaweza tukakutifua tifua hapa. Usiamini.
Hebu niachie basi askari. Nadhani unajua, ngoja kwanza.
Lucy, twende.
Nadhani unajua jukumu lako. Kwa hiyo naomba uniachie.
Jukumu lake ni kukukamata.
Sababu sheria naijua, lakini haujataka kutii mwenyewe.
Sheria unaijua na mimi sheria naijua.
Tulia.
Okay, niache. Basi niache.
Kama unataka kutii bila shuruti, geuza twende.
Niache. Okay, niache nitaenda mwenyewe. Niache.
Leta janja janja hapa. I say, huku
Huko ndo naenda.
Naenda kufunga mlango. Sasa naenda kufunga milango.
mlango sisi hatujakuja, hatuna muda huo, twende.
Hebu niacheni basi.
Agent, kamata.
Mambo safi, unaendeleaje?
Safi vipi? Ah, namshukuru Mungu niko poa sasa hivi.
Sasa hizi ushapona. Ngoja niondoe, maana muda sio mrefu dokta atakuja kukuruhusu.
Ah, nilikuwa najua kufa gani.
Ah, usijali, ni hali ya kawaida. Pole.
Oh, daddy.
Yes, Ziggy.
Shikamoo.
Ah, vipi?
Sasa hivi niko vizuri.
Pole sana.
Shukrani.
Nini tatizo hapa?
Aisee, nijisikia kama kizunguzungu afu nikawa nimeishiwa nguvu ghafla.
Really?
Yeah.
Na baada ya treatment ya hapa sasa hivi unajisikiaje?
Sasa hivi niko gado kabisa.
Pole sana.
Shukrani.
Pole sana.
Daddy, unajua kwa sasa wewe ni kama baba yangu na mimi ni yatima.
Yeah. Mbona umepokea na kitanda cha mtoto cha nini?
Sijajua.
Ah, endelea Ziggy, nakusikia.
Yeah. Umekuwa ukinisaidia sana sana. Na Mungu akubariki.
Usijali Ziggy, tuko pamoja na kama kuna kitu chochote kizuri nikufanyia kilifuatana na wewe na tabia yako kuwa nzuri na utii na kufuata maadili ya kujua wewe ni mtu mzima. That's why. Na tutaendelea kuwa katika hali kama hiyo. Okay? Usina wasiwasi kabisa, tuko pamoja.
Yeah.
Yeah. Dawa saizi umeshapata tayari?
Nishamaliza dozi.
Ndio. Sawa.
Vipi nyumbani kwema?
Ah, nyumbani kwema. Umepunguka tu wewe kutokuwa hapo.
Yeah.
Vitu vingi vimekuwa viko vimepasha kalugaya.
Hello.
Yeah, Dokta. Habari.
Salama, unaendeleaje? Shikamoo mzee.
Ah, vipi?
Salama.
Nashukuru Mungu niko poa.
Eti, unaendelea vizuri? Okay, naona hali yako iko vizuri. Mpaka leo unacheka.
Yeah.
Hatari. Haya, sawa, naona ni vyema nikakuruhusu.
Oh.
Yeah, kwa sababu naona hali yako kidogo inaendelea vizuri. Lakini pia inabidi uwe mwangalifu sana, sawa? Kwa sababu
Yeah, unajua ilitokea tu ile hali so.
ndio maana nakwambia inabidi uwe makini kwa sababu mwisho wa siku, siku nyingine ikiwa tena hivi unaweza ukashangaa unashindwa kufanya mambo mengine.
By the way, nashukuru sana kwa huduma yako. Yeah, na Mungu akubariki sana.
Asante sana.
Yep.
Haya, sawa, mimi niwaache.
Shukrani, kazi njema.
Haya, ugua pole.
Okay.
Asante sana.
Haya.
Yeah, so
Ah, dadi, nashukuru kwa kuja kuniona.
umeruhusiwa kutoka eh?
Yep.
Sasa bahati mbaya mimi nilikuwa nakwenda kumwona Robert.
Oh, Mr.
Yeah.
Robert.
Je, una uwezo wa kufika nyumbani vizuri?
Ah, niko fresh kabisa.
Hakuna matatizo.
Yeah.
Eh?
Yeah.
Kweli?
Niko vizuri. Kuwa na amani.
Haya. Ukishaona umejikamilisha, wewe toka tuelekee nyumbani, nikija kule tuongee vizuri.
Okay.
Hmm?
Okay.
Haya, pole sana.
Okay, daddy.
Nimefurahi kama umepona.
Take care.
Haya, asante.
Okay. Hello? Yes. Uko polisi? Okay. Okay, poa poa poa, nakuja. Jambo afande.
Ziggy, mambo vipi ndugu?
Naam. Safi.
Yaani unajua siwezi kusahau jina lako kwa kitendo chako. Unajua mzee, mimi tangu nimeanza hii kazi yangu mimi sijawahi kukutana na tukio kama hilo. Samahani kama siku ile tulikukwaza kwa namna moja ama nyingine, lakini tulikuwa surprised unajua kusikia kwamba mwanaume amebakwa. Si unanielewa lakini mzee? Yeah. Ndio, karibu bwana, nikusaidie nini?
Nyie ndo kawaida yenu bana.
Hamna bwana.
Mnatakaga muogopwe, unajua polisi da nyie bana.
Hamna mzee. Mimi mbona leo tunaongea friendly? Siku ile unajua jinsi ulivyokuja hata sisi tulidhani kama unafanya masiara.
Da. Anyway, ujio wangu hapa leo nimekuja kufuta kesi kwa sababu kiafya niko vizuri kabisa, nishapona.
Yeah.
Kwa hiyo ombi langu ambalo nataka unisaidie ni kufuta, ni mambo ya kesi siwezi.
Ziggy, unajua kitendo cha kubakwa, mdogo wangu, samahani naweza kukuita mdogo wangu.
It's okay.
Kitendo cha kubakwa hakikuaffect tu ndio kimaumbile, eh? Pia psychologically hauwezi kuwa sawa. Kwa sababu siamini mimi kama hichi kitendo wewe umeshakisahau. Sijui umenielewa? Na ndio maana wenzetu vitu kama hivi vikitokea lazima waende kuona mtaalamu, mshauri wa afya ya akili. Sijui umenifahamu? Kwa sababu kile kitendo ulichofanyiwa ni cha kinyama. Na unyama una mtindo wa kukua na mtu. Tunachoogopa sisi usije ukaja kwa kilipiza kwa mtu au kikakuaffect katika namna moja ama nyingine. Sasa unaponiambia ufute kesi mzee, mimi nadhani ungeacha mpaka haki itendeke.
Sidhani kama ina mantiki sana, labda kulingana na familia yangu na maadili ambayo mimi nimelelewa, nimefundishwa niishi nisilipe visasi. Yeye alifanya, mimi sasa hivi kiafya namshukuru Mungu niko poa. Kwa hiyo mimi nimemsamehe. That's why niko hapa uweze kunisaidia nifute hii kesi, kwa sababu mimi sina muda wa kusema njoo sijui siku fulani, njoo siku fulani. Sitaki hayo mambo. Ya, nisaidie brother.
Lakini mimi siwezi kuwa na kipingamizi kwenye hilo, lakini mimi concern yangu ni kitu gani kimekupush? Kweli ni kwa sababu ya kisasi tu? Unajua kuna kitu kilitokea siku ile sikuelewa, uliomba PF3 baadaye nikaitwa na mkuu kuelekezwa kwa una connection yote na mkuu wetu hapa? Au unafahamiana naye?
Hapana. Hapana. Yeah.
Kwa hiyo bwana Ziggy, hili lengo ni kuifuta hii kesi, si ndio?
Ndio.
Ili jalada lake mkubwa anataka lifike ofisini kwake na analisimamia. Ndio maana najaribu, unajua hii kesi yako kuna vitu vimejificha. Unajua kuna vitu vingine kikazi siwezi kukwambia, lakini imefika ngazi ambayo sio level yangu mimi wa kuweza kufanya decision tu mara moja na kukwambia kwamba unaweza kubadilisha, I mean unaweza kufuta au usifute. Lakini mimi kama cha kukusaidia, kwa sababu nikiangalia mpelelezi aliopewa hii hayupo. Wacha sasa mimi tutafanya kitu kimoja. Sawa. Twende tukamuone mkuu. Mimi nitaongea na mkuu wangu ili niweze kukusaidia hili swala.
Lakini afande, kwa nini tusimalize tu kiume hapa hapa? Cancel mimi niweze kuendelea na mambo yangu.
Sasa Ziggy, Hivi vitu unajua kama nilivyokuambia, unajua kwetu sisi hapa ofisini kila kitu kinaenda kutokana na mamlaka. Yaani kuna mamlaka fulani anaweza kafanya kitu, kuna mamlaka fulani utafanya kitu kuanzia hapa mpaka hapa. Kwa hiyo ukitaka kwenda mbele zaidi ni lazima kuna mtu mwingine akupe go ahead au yeye ndo akifanya. Kwa hiyo mimi nilivyokuambia kuna kesi ambazo ziko hapa kwangu, sawa, lakini kuna kesi ambazo mafaili yake yapo kwa mkuu wangu. Kwa hiyo siwezi kutolea maamuzi bila kumshirikisha yeye. Sawa. Kwa mimi ushauri wangu, wewe tumuone mkuu, nimueleze hili jambo lako, then tusikie anasemaje. Kwa sababu kama nilivyokuambia hii kesi yako hii kuna vitu nadhani hapo ndani haviko sawa. Sawa mzee?
Basi sawa.
Yes.
Habari.
Nzuri.
Mkuu.
Yes.
Huyu ni kijana ambaye alikuja siku mbili tatu za nyuma, alikuwa na tatizo, alifanyiwa udhalilishaji, alibakwa na yule dada ambaye yuko lock up pale, anaitwa Mega yule. Sasa yeye amekuja kwa dhumuni la kutaka kufuta ile kesi. Na singependa haya mambo yaende mahakamani. Si ndio kijana?
Yeah.
Ah, ni sawa lakini kwa leo haitowezekana.
Kwa nini mkuu?
Nimesema leo haitowezekana.
Mkuu, huyu ndio aliyofanyiwa tukio, huyu ndio mlalamikaji na ametaka kufuta ile kesi. Sasa kwa nini ishindikane mkuu, na kijana mwenyewe amefika hapa na ametoa maelezo yote tumeshachukua?
Desmond, nadhani wewe sio mgeni na jeshi la polisi. Huyu ni sawa anataka kufuta shauri lake, lakini polisi nao wana taratibu zao. Kwa hiyo tu kwa sababu kaja anataka kufuta kesi, kiusalama ya ule, nasema kwa leo haitowezekana.
Yeah. Lakini mimi nishapona. Niko sawa, kwa hiyo sitaki kesi tena.
Lakini mkuu, huyu si ameomba.
Nasema haitowezekana, mnaweza mkaenda. Halo baby. Kuna kijana hapa eti hapa kaja anasema anataka kufuta hii kesi ya Mega. Kwa hiyo nifute ama? Sawa baby, si unajua tena mimi kwako nyanga nyanga kabisa. Utaniua wewe. Mimi siwezi kuifuta. Kwa hiyo paka utakapokuja. Yaani wewe? Basi sawa. Mimi nitafanya kile unachotaka. Si unajua mimi kwako sina kauli bwana. Basi nawe basi usitumie mengi sana kwa sababu ya kujua kwamba mimi nimekwisha kabisa kwako nyanga nyanga, mtoto wa kitanga. Haya. Hota tena ne. Haya bwana, baadaye. Yaani mtoto huyu anaisha paka nakumbuka kitanga.
Sawa.
Salama, karibu. Karibu kae. Nikusaidie nini dada?
Nimekuja kumtolea Mega dhamana.
Unaitwa nani?
Ngoja kwanza. Huyu si ndio alobaka? Eh?
Sio bora mwenzio anafanana fanana.
Ndio maana hata nani wako huyo?
Unajua
Ni nani wako anataka kumtolea dhamana?
Dadangu.
Kwa kwenu nyinyi ndio mnaambiwa mwe mnavaa nguo hivyo mnaachacha maziwa wazi.
haujui sheria za ofisi za serikali?
Ndio walivyofunzwa kwao huko. Wewe uone hata dada yake kambaka mtu, sio unaona hicho kitendo cha kawaida. Ile kesi tuko nakwambia siku ile bwana, kuna mtu kaja hapa, kijana mwenyewe rafiki yangu ukimuona utamuonea huruma.
Kwa kweli.
Mama, ofisi hizi za serikali ukija unatakiwa uje na heshima. Sasa rudi tena pale, funga vifungo vyako afu rudi hapo, uanze kusalimia huko. Hata sasa.
Ndio kwenye kazi za watu bwana. Tena mna shida.
Yeah.
Da.
Salimie, ndio umekuja. Sisi hapa tunakupokea official sasa.
Za school.
Salama, karibu kaka. Dada, ofisi yoyote ya kiserikali, tamaduni zetu za sisi wa Tanzania ni kujihifadhi. Hapa kila mtu anakuja shida yake. Tukisema kila mtu aje na vaa ajabu ajabu hapa, haitakuwa tena kituo cha sheria, cha usalama wa raia. Sawa?
Nielewa.
Ingekuwa Danguro.
Msikilize Cleopatra.
Saidie.
Nimekuja kumtolea dhamana
Nani? Mega.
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 Mega Alan.
Unajuaje kama yuko hapa?
Alipokamatwa nimeelekezwa yuko.
Ongea na dada yako. Hebu angalia kwenye kitabu hicho kama bado yuko. Uongee na dada yako, ataache tabia hiyo. Nambakaje mtu?
Kaongea naye.
Eh. Wewe dada unaonekana mrembo, mstaarabu. Ongea na dada yako. Haya mambo ya kiuniuni haya.
Ana mume?
Kaolewa?
Kaolewa?
Yes.
Ah. Kwa hiyo shemeji yako umemwambia?
Hajui.
Sasa hajui, haishi na mume wake.
Sometimes you. Sisi ujana sijui.
Hebu kama tukamwangalie loka.
Najua.
Pia nikamletea bibi yake.
Unajua dada, ndio maana mvua hazinyeshi.
Kwa kweli.
Matukio kama haya unafanya. Ongea na dada yako vizuri.
Najua atakuwa amejifunza.
Mega, njoo una ndugu yako hapa. Mbeya.
Bakaji.
Sema.
Salimia ndugu yako au mjui?
Namjua.
Ndugu yako kweli? Kwa binti.
Yes.
Tunakupa dakika hiyo. Uongee na huyo. Angalia na yeye asikubake. Sasa, umemaliza dada? Dakika ilikuwa moja tu.
Vipi?
Poa mama.
Shwari za kwako?
Nzuri.
Basi poa, ngoja niende kazini.
Dokta, mbona haraka hivyo?
Kwani kuna nini?
Nilikuwa nasemaje?
Humu duniani kuna siri, na siri si ya watu wawili, siri zinatofautiana.